Kitu kingine ambacho sijaweza kwenda deep kwa maandiko ni wito wa maagano. Wito wa maagano. Hallelujah. Wito wa maagano. Mama amepita mapito. Alipopata ujauzito umemtesa. Akasema Mungu, hao mama wana siri kubwa sana. Kaenda na ujauzito wake pale madhabahuni usiku, hamna mtu anamuona. Akasema Mungu, kweli kama utanisaidia tu huyu akitoka awe A B C D E. Anatamka hapo madhabahuni, sangine anaweka hapo buku yake, anaondoka. Wewe ukizaliwa hata kama mama atakufa, utakuwa tu kile kitu ile mama alisema. Haleluya. Wako watu wanaomtumikia Mungu kwa staili hiyo. Wengine katoto kamezaliwa mara leo degedege, mara kesho malaria, mara sijui nini. Mama anakuja nako mchungaji, chukua tu mtoto jamani. Kumbe uko nyumbani kashafanya sala zake nyingi. Wewe mchungaji unapokea pale unafikiri ni kuombaomba tu, lakini mama alishamaliza, alishamkabidhi huko madhabahuni. Kakitoka kanaenda. Kanaanza kukua, mara kauni kauni, mara sijui kanakunywa pombe, mara katundu katundu. Miaka inaenda, miaka inaenda, mara kameajiriwa, unasikia kanasema sitaki tena hii ajira. Nataka kumtumikia Bwana, nataka kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kuna maagano. Hii ilitokea kwa Samsoni. Yule mama baada ya kuona kwamba hapati ujauzito, alisema nikizaliwa mtoto hatapitishwa wembe kichwani, atakutumikia Bwana. Akazaliwa ikawa hivyo. Kwa hiyo yale nguvu ya Samsoni ilikuwa ni agano la mama yake na Mungu. Na Samueli hakuomba niwe mtumishi, lakini mama yake alishajicommit kwa Mungu kwamba kitu ninachokileta ni kitu cha tofauti, ni cha kwako Bwana. Inawezekana na wewe pia uko sehemu ya hao. Kati ya hizo 1, 2, 3. Pengine kuna agano la baba, pengine kuna agano la mama, au kuna agano lako binafsi uliwahi kupita mahali pagumu kwa baba, Mungu ukinichomoa hapa nitakutumikia. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo yote sasa ni wito, vitu vinavyokuita, vinavyokuita, vinavyokuita. Lakini wewe ushaitwa, ushamaliza michakato ya kuitwa, umeshapewa huduma sasa. Uko kwenye huduma ya uparishweka. Hallelujah. Uko kwenye huduma ya uparishweka. Ule wito wa Samueli ni Samueli wa kwanza 3:1 mpaka 21. Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka 21 pale Samueli anaanza kusikia mtu anamuita kule hekaluni. Mungu akamsemesha, nimekuita kwa kusudi. Bwana asifiwe. Sasa rafiki zangu, ukishaitwa kwenye wito, unapewa sasa, unapewa huduma. Huduma. Unapewa huduma. Unaweza kuwa parishweka lakini una huduma ya kitofauti katika uparishweka wako. Biblia inasema katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Nasoma wa 9 mpaka wa 10. Ndipo Bwana akaonyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana apewe sifa. Huyo ameitwa kama nabii, lakini asante, lakini amepewa huduma nyingine tofauti, huduma ya kupaka pa pa pa. Kwa hiyo tayari Mungu anampa picha kabisa, Bwana nimekuita hapa, una kazi. Nimekuita kwenye vita. Kazi yako ni kubomoa, ni kung'oa, ni kuharibu. Mpaka Yeremia kaogopa. Haleluya. Kwa hiyo sio kila parishweka ni parishweka wa magimbi na sambusa na maziwa na chai chai na nini. Kuna mwingine yuko mahali kazi yake ni kusokota hiyo ofisi hivi, kutengeneza wachungaji wanaotaka kuwaona hapo madhabahuni. Sijui kama umenielewa. Sio kila uparishweka tu ni yale majukumu tu unayoona kila siku. No. Kunaweza kukawa kuna kitu kilichofichika katika huduma yako, na ili uweze kuoperate vizuri unatakiwa ukijue kwamba nje ya kupamba pale madhabahuni ni kitu gani kingine Mungu ambacho umeweka ndani yangu kwa ajili ya usharika, kwa ajili ya huyu mchungaji. Hivyo sasa ni vitu vinatakaga muda wa kutosha hapo kwenye miguu ya Yesu.
Kwa kuwa nabii jambo moja, wengine watatabiri tu Bwana asema, Bwana asema, lakini kuna mwingine ni nabii, ni nyundo, ni rungu. Yes, Mungu alimwambia Yeremia, wewe urungu langu na silaha yangu ya vita. Sasa kwa unaweza kuwa parishweka wa matengenezo, wa kugeuza mioyo ya watu inyoke hivi, mioyo ya wachungaji ikae hivi, mioyo ya wainjilisti ikae hivi, na hakuna yani si wewe una silaha kubwa. Chai ni sisi tunapopenda chai na rojo, wameku kwa manazo hamna mtu anapenyeza pembeni hivi. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Ngoja nifafanue tena. Mwanaume wa kwanza kuanguka duniani aliangushwa na nini? Chakula. Adam, tunda. Na mwanaume wa kwanza kupoteza heshima yake alipoteza kwa chakula, anaitwa Esau. Alikula ugali wa dengu. Na Israeli kwenye Hesabu 25, Israeli walikodisha watu walaani wa Amoni. Balaam kawalaani Israeli, kawalaani Israeli. Israeli akamwambia Bwana wa jamaa hawalaaniki. Walipoona kwamba hawalaaniki, aliwaambiaje? Yule mfalme hakukata tamaa. Walitoa ng'ombe nyingi sana na mambuzi, walilaani mara tatu ikashindikana. Yule mfalme hakukata tamaa. Alisiti wanawake warembo wanajua kukata viuno, akaweka wanajua kupika, wakapika mapishi mazuri. Israeli wakaja, walipokula msosi wakaanguka kwenye uzinzi, wakacheza miziki yao. Biblia inasema walikufa watu 14,000 kama sikosei. Sasa ndio parishweka, afu msosi kila kitu ndio unaleta hapo mezani. Alafu umejua nguvu ulionayo kwenye ulimwengu wa roho kwa kupita kwenye hicho chakula. Una uwezo wa kufanya mageuzi mahali popote ukijua wito wako uliofichwa katika uparishweka wako. Ni nini cha ziada unachofikiri Mungu yuko nacho juu yako? Kuna mabinti pale. Mungu amekusomesha bwana namna ya kuwaponya mabinti, vijana wa kiume. Kuna changamoto pale usharikani, mchungaji wako labda na mapito fulani. Una nini cha kumsaidia? Sasa haya ni mambo ambayo yako ndani yako. Sasa hizi ndio zinaitwa charisma, neema. Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Biblia inasema hivi, mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja, hizi zinaitwa kwa Kiswahili wasema karama za Roho Mtakatifu. Kwa Kiingereza ni gifts of the Holy Spirit. Kwa Kigiriki ni charisma. Kwa lugha ya Kiswahili neema za Roho Mtakatifu. Sasa anasema hivi, kabla sijaenda hii. Unapokuwa katika mtumishi, kadiri unapokuwa mwaminifu na bidii na bidii na bidii na bidii na bidii, Mungu anajaza, anakupa neema. Sasa mimi ni mchungaji officially, kiofisi mimi ni mchungaji, natambulika kwa jina la mchungaji. Lakini ninapotia bidii kuomba na kutafuta uso wa Mungu, Mungu ananipa na karama ya ualimu. Haleluya. Mimi sio mwalimu, mimi ni mchungaji. Lakini kwa sababu unatia bidii ya kutafuta uso wa Mungu, Mungu anakupa na karama ya ualimu. Lakini unapokaa kwenye kuomba, kwenye kuomba, kwenye kutafuta uso wa Mungu, Mungu anakufunulia vitu ambavyo ni nje ya wito ulioitiwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe ni parishweka, lakini Mungu anaweza akapitisha kitu kwako cha kusaidia usharika zaidi ya uparishweka ulionao. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yeremia aliitwa kuwa nabii, lakini akapewa assignment, akapewa huduma. Okay. Pale kwenye Wakorinto anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa hekima. Kwa hiyo hekima sio huduma, hekima sio wito, hekima ni karama. Katika uparishweka wako Mungu anataka kukusaidia uende kirahisi. Unapokaa miguuni kwa Mungu kutafuta uso wa Mungu, anakupa karama. Karama ni neema, neema ya hekima. Watu wakija ukiwajibu tu, unashangaa watu wanaanza kuja kwako. Mpaka unaanza ugomvi na mwinjilisti na mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu washirika wanakuja kutafuta ushauri kwako, wanamwacha mchungaji. Wanakuja kutafuta ushauri kwako, wanamwacha mwinjilisti. Inakuwa sasa unapopewa na karama na vita nyuma yake. Sijui kama umenielewa.
Amen.
Umekuja kuwa tena superstar hapo usharikani. Hiyo ni kesi nyingine tena. Karama vita, karama vita. Sasa kinachokusaidia hapo ni ufahamu kwamba kila unapoongezwa ujiongezee pia ulinzi na hekima zaidi ya kuweza kusurvive kwenye hizo nyakati. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukapewa hekima kama neema kulingana na unavyotafuta uso wa Mungu na kutumika kwa bidii. Wengine neno la maarifa, kuita kutumika vizuri, neno la maarifa. Sio unajibujibu tu para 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 para. Kweli wewe ni mwanamke, lakini ukijibu kauli yako itoke tofauti na wanawake wengine pale usharikani. Hallelujah. Kwa hiyo tuko kwenye wito, unaitwa, ukiitwa unapewa assignment. Unaitika wito, ukiitika wito unapewa huduma. Sasa umepewa huduma gani? Umepewa huduma ya uparishweka. Ndani ya huduma kuna karama. Karama ya unabii, karama ya ualimu, karama ya hekima, karama ya neno la maarifa, karama ya uponyaji. Ukikaa vizuri na Mungu, sikiza niwaambie kitu, vitu vyote hivi Mungu yuko navyo, anatafuta watu wa kuwapa, haoni. Ezekiel 22 mlango mstari wa 30. Ezekiel mlango wa 22 mstari wa 30. Nikaangalia mtu miongoni mwao ili nione kama yuko mtu anaweza kusimama mahali pa juu palipobomoka, ili nikapate kuzitengeneza kuta na kuzisimamisha boma. Sikuona. Mungu anaangalia sharika zilizoharibika. Mungu anaangalia wachungaji ambao wana frustration mpaka wanapata magonjwa. Mungu anaangalia wainjilisti. Mungu anaangalia uharibifu. Anatamani kurekebisha. Nani yuko pale? Nipitie, nimtumie yeye, nitengeneze. Haoni. Kwa hiyo akitokea parishweka yote akaamua kulia na Bwana, kabla chakula kijaenda mezani, amekikamata kwenye ulimwengu wa roho, amekinuizia. Kila anayekula roho ya kuropoka iondoke, kila anayekula ile roho la uzinzi lililoingia hapa ofisini liondoke, kila anayekula kwa jina la Yesu, hichi sio chakula, huu ni mwili wako Yesu na damu yako, vikashughulike na tabia zilizoingia kwenye ofisi ambazo sizielewi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mbingu zikisikia namna hiyo zinapita huko katikati, zinaenda kufanya marekebisho. Haleluya. Kama mtu anaweza kumwekea mwanaume chakula akakinuiza kwamba akila asimkumbuke mke wake, aniwaze mimi tu, hata hatumii nguvu kubwa, na kweli yule mwanaume akila anapata hapo nyuma hivi kama jogoo. Wewe unashindwa nini na Mungu wetu ambaye ni mkuu kuliko hao? Haleluya. Hicho kitatokeaje? Kitatokea kwa wewe kukitafuta. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaitwa, unapewa huduma. Huduma ile ukiichochea unapata na karama. Alafu katika utendaji kuna karama zake, kuna baraka zake. Katika kutumikia wito kuna baraka zake, hasa pale unapotumika kwa uaminifu. Isaya 38 mstari wa kwanza na kuendelea. Katika kutumikia wito wako kuna baraka zake, hasa unapotumika kwa uaminifu. Isaya 38 mstari wa kwanza na kuendelea. Hapa ni habari za Hezekia alipofikia mahali pa kufa, alimwambia Bwana, kumbuka utumishi wangu. Mungu akamwambia utakufa tena, utaishi miaka 15 zaidi. Bwana apewe sifa. Kuna saa maisha yako yanakuwa magumu, kuna saa majaribu yanakuzidi. Ukiwa umetumika vizuri, mwambie Mungu, kumbuka, kumbuka mimi silali kwa ajili yako. Kumbuka Bwana, ni haya mambo unayofanya hapo sharikani. Mungu akikumbuka analeta wepesi kwenye haja ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi kuacha uaibike. Sasa kitu kingine katika mchakato wa kuitwa, usisahau, moja ni wito unatangulia, mbili wito mtu anaitika, anapewa huduma, huduma akichochea anapewa karama. Alafu namba tatu, utendaji na utumishi wa mtu kwa uaminifu unaleta na baraka za Mungu kwenye maisha yake. Namba nne, kuna kuimarishwa katika wito kwa njia ya majaribu. Kuimarishwa katika wito kwa njia ya majaribu. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 11. Kuimarishwa katika wito kwa njia ya majaribu. Wakorinto wa pili mlango wa 4 8 mpaka 11. Kuimarishwa katika wito kwa njia ya majaribu. Wakorinto wa pili 4 8 mpaka 11. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Wapendwa, hii ni critical moment, ni wasaa nyeti. Wa kuimarishwa kwenye huduma ni wasaa nyeti kwa Mungu na kwa shetani. Na njia pekee yake ya kupata mshindi kwamba anayeshinda hapo ni Mungu au ni shetani ni majaribu. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 11, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twadharauliwa, Bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Amen. Ndugu zangu, kuna saa dhiki zinakuja. Unaangalia hivi huoni rafiki, washirika hawako na wewe, wanakusema vibaya, baraza haliko na wewe. Ukimwangalia mchungaji, pengine mtetezi wako naye hasomeki. Ukigeuka hivi unabaki kwenye kona pale, uko peke yako. Lakini Mungu anasema ukidhikika pande zote, hata kuacha usongwe songwe. Kwa kiku Mungu hataacha uangamizwe. Bwana apewe sifa. Hasa kinachoweza kukusaidia hapo ni kujua. Bila sababu mtaifahamu kweli na kweli itaweka. Uwe na neno la Mungu la kukusaidia. Bwana apewe sifa. Mimi wakati nimepita kwenye nyakati ambazo zinifanya niombe sana na kumuuliza Mungu kwa habari yangu, yule mtumishi aliyeniambia kwa habari yangu aliniambia hivi, aliniambia mchungaji, Mungu anasema hivi, akasoma Yeremia 1:19, watashindana nawe lakini hawatashinda, watapigana nawe lakini hawatakuweza. Yule mtumishi akarudia mara tatu akasema hivi, hakuna kitakachoweza kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Alirudia mara tatu. Sasa kitu kinachoweza kukusaidia wewe, na hili neno la nani? La Yeremia. Mungu wakati anamwambia Yeremia, nimekuweka kuvunja, kubomoa, kuharibu, kung'oa, Yeremia alionyesha mashaka, akamwambia mimi ni mdogo, mbona nipa kazi kubwa hivi, nitawezana nalo? Ndio Mungu akamwambia, watapigana na wewe hawatakushinda, watashindana na wewe hawatakuweza. Yeremia alionyesha doubt tena, alionyesha mashaka. Mungu akarudia yale maneno. Kumbuka Yeremia, tangu mlango wa kwanza nilikwambia watapigana nawe hawatakuweza, watashindana nawe hawatashinda. Shika hili neno Yeremia, mbona unayumba wakati nishakwambia tangu hapo? Sasa rafiki zangu, ni vizuri wewe unatembea na neno gani kwenye huduma yako? Maana kuna saa ya dhiki, kuna saa ya kugeuka kushoto, mume hayuko na wewe, mchungaji hayuko na wewe, mwinjilisti hayuko na wewe, baraza haliko na wewe. Watu wanafurahia changamoto unayopitia. Kila mtu anafurahia, naondolewe. Hizo nyakati zinakuja kwenye maisha, kwenye huduma zinakuja, na wengine zimeshakuja zikapita. Wewe utaangalia nini saa hiyo itakapokuja? Ni nini kitakupa nguvu? Hakuna laana mbaya kama kutegemea wanadamu. Kumtegemea mchungaji. Hey. Yaani wewe akili yako inakwambia kwa sababu mchungaji yupo, utakuwa na mwisho mbaya sana. Hawa wakuu wetu tunawaheshimu, tunawanyenyekea, tunamtumainia Mungu kupitia wao. Mungu akitaka kutusaidia kupitia wao atafanya. Lakini sasa Mungu ameamua kukusaidia, yeye mwenyewe anaweza kukusaidia. Na lazima uwe na connection ya kutosha na mbingu, ili saa ya dhiki na majaribu mbingu zikutetee, kwa sababu wanadamu wanaweza kugeuka. Bwana apewe sifa.